Havisikiki pamoja na mke wake, ila mke wake alikuwa habadiliki kuwa nyoka. Mke wake anaweza akawa anawafutafuta wale nyoka pale, anawashika, anaweza akawapanga wakae vizuri hivyo, lakini yeye haongei, anaongea Odero peke yake.
Bwana we ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon ya habari zetu zitakapokuwa hewani, kwa sababu hiki ambacho nakieleza, anachokieleza hapa dada ni cha hatari, na unaambiwa Odero ni mtu hatari sana, kwa sababu hicho anachokisema dada ni kitu ambacho kinaendelea kwa Odero, yani kitu ambacho Odero huwa anakipitia. Sikia kati na tunaendelea na dada katika kisa hicho na mkasa ambacho anakielezea hapa, ambapo anaelezea juu ya mchungaji Pastor Ezekiel Odero wa pale Kivu nchini Kenya, ambao watu wengi wamekuwa wakimwamini. Amekwambia dada huwa anabadilika kuwa joka kubwa kwenye hicho chumba. Je, hatima ya hapo huwa inakuwaje akibadilika yeye joka, alafu nini kinatokea?
Anaendelea na yale maombi, baadaye atakaa sawa kama binadamu na atabadilisha nguo, atatoka kwenye kile chumba.
Ndiyo.
Baada ya hapo anaweza akaenda kanisani kufanya huduma, lakini kabla hajaondoka pale, wale nyoka huwa wanamtemea sana mate, huwa anatemewa mate sana, yani mikono yake huwa wale nyoka wanasogea wanamtemea, kama vile ni sadaka ambayo tunatoa kanisani. Kwa hiyo wale nyoka wakimtemea vile mate ndo anaondoka vile. Kwa hiyo hata akimshika mtu, mtu anaanguka, akimuombea mtu, mtu anafunguliwa pale pale. Hata madhabahuni wakati mwingine huwa anabadilika, ila katika yale macho ya kawaida hauwezi ukamwona kwamba amebadilika.
Huwezi
Lakini kuna wakati huwa anabadilika kabisa, anakuwa joka pale pale ibadani.
Ndio. Okay. Na wewe hayo yote ulikuwa unashuhudia.
Yaani nilikuwa nayashuhudia na baadaye niliyazoea, nikaona kama ni maisha ya kawaida.
Tumeambiwa kwamba yale mate kumbe baadaye huwa yanatumika ndo yale maji ambayo anagawa ya upako. Je, ni kweli?
Yaani ni kweli, lakini sio kwamba anayakusanya yote kwa siku moja. Hapana, huwa ni kila siku ya ibada anayafanyia, anakusanya. Ibada ya pili napo anakusanya, yani kwamba ibada anazozifanya na wale nyoka anakusanya, anakusanya.
Ndio.
Ndio maana utasikia kwamba kuna siku anatangaza ibadani kwamba siku fulani tutakuwa na ibada ya kukanyagisha mafuta, siku fulani tutakuwa tuna ibada ya maji ya upako, ya maji ya baraka. Ndio siku ambazo atakuwa ameshayakusanya yale maji na kuyapata, na ndio siku anakuja kuifanyia kazi.
Nataka nijue hapa kwenye ishu ya mafuta, mafuta huwa anatumia kitu gani mpaka yanatokea mafuta ya kuwapa waumini?
Hayo mafuta ambayo huwa anayatumia ni mafuta huwa ananunua kabisa mafuta ya kawaida, lakini hayo mafuta huwa anaenda kuyanuia kwanza. Kwa ni mafuta ambayo anaenda kufanyiwa ibada na nyoka, na baada ya kufanyiwa ibada na nyoka ndo anaenda kuyatumia madhabahuni.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification. Nakwambia kumbusha tu kusubscribe kwa sababu usipo subscribe utakuwa mtu wa mwisho kupata taarifa zetu. Dada anaeleza kinaga ubaga vitu ambavyo anavifanya Odero. Wengi huwa tunashangazwa na anajua labda ni stori za uongo, lakini leo huyu ni muumini ambaye tumesafiri umbali mrefu na kumpata katika ili eneo la huku Kenya, na sasa anatuthibitishia. Bwana, kulikuwa kuna kifo juzi kati cha mganga ambaye alikuwa anaitwa Olinde, ambaye naye inasemekana aliwahi kumsaidia Odero. Labda wewe una fununu zozote juu ya ile issue kwamba Odero ndo amefanya ile kafara? Wangi wanasema hivi.
Kwa mimi nilivyokuwa najua ni vita ya muda mrefu sana.
Ndio.
Wenyewe walianzia kama vita.
Ah, sawa sawa.
Ilikuwa ni swala la imani na nguvu. Kwa hiyo walikuwa wanashindana shindana sana kinguvu, maana huyu mganga kwa mimi nilivyokuwa nasikia yeye ndo wa kwanza kabisa kumsaidia Odero mpaka kufikia hapo kuwa mchungaji mkubwa kiasi kile.
Ndio. Sawa sawa.
Kuwa na makanisa makubwa, kuwa na washirika wengi ni kupitia yeye.
Ndio.
Sasa ikafikia hatua kwamba kuna kafara ambazo alitakiwa azitoe, akawa azitoi zile kafara, anazitoa mganga mwenyewe. Kwa hiyo mganga baada ya pale alikasirika, na katika kukasirika kule wakaanza kupimana zile nguvu, wakawa wanashindana kinguvu.
Ndio. Ndio, ndio.
Mganga akawa anatumia nguvu yake na huyu naye anatumia nguvu yake.
Ndio, ndio.
Mpaka ikafikia hatua kanisani akatangaza kwamba watu wafunge kwa ajili ya vita alionayo. Lakini kwa watu walikuwa wanajua kwamba wamefungwa, lakini wamefunga, lakini sio kwamba kweli walifunga. Kuna ambao walifunga kwa imani kabisa kwamba wamefunga wamsaidie mchungaji.
Pendwa kabisa, wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakapokuwa.
Aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye ana kisa na mkasa kizito juu ya Odero. Odero kashafanya vitu vingi sana vya kutisha katika hii dunia. Leo tuna kisa na mkasa ambacho kitasajabisha wengi kulingana na kile ambacho kimekuwa kinatokea. Na kukumbusha subscribe, yani utabonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, alafu utabonyeza notification ili kupata taarifa zetu soon zitakapokuwa hewani. Habari ya sasa dada?
Salama.
Za siku nyingi kidogo.
Ni nzuri kabisa.
Na kuona umetulia kabisa. Labda mara kwanza kukutana na Odero ulikutana katika mazingira yapi?
Mimi na yeye tulikutana katika mikutano ya Injili, nilikuwa naumwa. Ehe, kwa alinipa huduma ya maombi.
Na huduma hiyo ya maombi labda unaweza kutuambia ni huduma ipi? Labda ulikuwa unasumbuliwa na maradhi gani au maradhi ya kawaida?
Mimi nilikuwa ninasumbuliwa na mapepo.
Mapepo.
Yeah.
Okay. Na hayo mapepo yalikukumba tu ukiwa nyumbani au baada ya kufika kwa Odero?
Mimi nilivyokuwa katika mazingira ya nyumbani mimi nilikuwa sawa kabisa. Yaani maisha yangu yote mimi sijawahi kujiona katika hali hiyo. Lakini nilipofika pale katika wakati alipokuwa anaomba ndo nilipoanguka na nikaja kupa historia kwamba nilikuwa naongea vitu vya ajabu, nilikuwa natoa mapovu nini.
Ndio.
Kwa hiyo akaamua anichukue ili akaendelee kunifanyia huduma ya maombi nyumbani kwake na kanisani kwake pia.
Nyumbani kwake na kanisani kwake pia, ambapo ndo ulienda kuchukuliwa kwa ajili ya huduma ya maombi.
Yeah.
Okay, sawa. Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Na kwa kipindi hicho unaenda kwa Odero, labda ulikuwa na mtu gani? Yaani ulikuwa peke yako au na wazazi?
Ilikuwa na rafiki yangu tu. Baada ya mimi kwenda huko, kwa vile alikuwa hapa hapa Tanzania, alikuja Tanzania ndo akawa amenichukua tukaenda naye huko kwa ajili ya huduma.
Ndio.
Rafiki yangu alitoa taarifa nyumbani kwetu, na nyumbani kwa vile wamewahi kumsikia sana kwenye vyombo vya habari kama mtumishi wa Mungu, walikubali bila hata shida yoyote, na wakawa wameona kwamba ni sehemu mojawapo ya kunisaidia na kunilea katika maadili ya kiroho kama kijana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Bwana, hayo ni maneno ambayo ya binti anakuambia alichukuliwa kwa ajili ya njia hiyo na kwa ajili ya kwenda kufanyiwa maombi makali ya juu ya lile ambalo lilikuwa linamsumbua. Nakwambia, lakini mapepo yalimkamata pale alipofika kwa Odero. Sawa kabisa. Odero amekuwa ni mtu wa kushangaza, wa kutenda miujiza. Je, ile miujiza baada ya wewe kufika uliiona ni ya kweli au ni ya kuigiza tu na uchawi?
Kwa mara ya kwanza nilipofika pale, ule usiku kabisa tumefika, maana tulifika pale mida ya saa 2 usiku.
Ndio.
Tulipofika pale akaniambia kwamba niingie na viatu. Nikawa nimeingia na viatu mpaka pale ndani kwake kabisa. Kuna chumba ambacho alinionyesha cha kuingia.
Ndio.
Nikaingia kwenye kile chumba.
Ndio.
Akaniambia hiki chumba ndo utavua viatu, lakini hapa huruhusiwi kukaa na nguo ambazo umezizoea wewe. Kuna nguo ambazo unatakiwa uzivae kwenye hiki chumba kwa ajili ya kufanyia huduma zaidi.
Ina maana kuna nguo special za kuvaa.
Yeah.
Yes.
Ehe, kwa hiyo nilivyobadilisha nguo zile na kuvaa zile nguo, akawa ameniambia kwamba unatakiwa uwe msiri.
Ngoja. Hapo kwenye kuvua nguo na hapo unatakiwa kuwa msiri, ndio tutakuja tuendelee. Nataka nijue nguo uliambiwa uvue, ina maana ulivua nguo zote unabaki bila kitu au inakuwaje?
Nilivua nguo na kubadilisha kuvaa nguo ambazo unatakiwa uvae ukiwepo kwenye hicho chumba.
Nguo ni za rangi gani? Nyeupe au nyekundu?
Zilikuwa ni nyekundu chini, ni nyeupe juu.
Okay, tuendelee. Hapo unatakiwa kuwa msiri.
Akaniambia kwamba natakiwa kuwa msiri.
Ndio.
Sio kila kitu lazima nikiseme, kuna vitu vingine ambavyo sistahili kusema.
Yes.
Akaniambia kwa hiyo hapo ukikaa tutakufanyia huduma na utakuwa sawa.
Ndio.
Alikaa pale alipiga magoti kama vile mtu ambaye anataka kuomba.
Ndio.
Baada ya hapo lilikuja joka kubwa ambalo lilitokea kwenye kona ya ukuta.
Joka kubwa.
Ni joka kubwa la rangi nyeusi lina madoa madoa.
Ndio.
Lilivyofika pale nikawa nimezimia, nikapoteza fahamu, maana ni kitu changu cha kwanza kabisa kukiona katika mazingira ya kawaida hivi. Ilikuwa kitu cha kwanza kukiona.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimepoteza fahamu. Baada ya pale ilikuwa ni asubuhi kesho yake. Kesho yake asubuhi nikawa nimeitwa na mke wake, wakaniambia kwamba hapa kwetu sisi tunachokiabudu tunakijua sisi tunachokiabudu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vile ulishawahi kufanyiwa huduma na huyu bwana na ukapona, uliugua mapepo kweli yalikusumbua sana.
Yalikuteza, tulitumia nguvu kubwa kukuombea mpaka ukakaa sawa. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa uwe moja ya familia yetu na uwe msiri katika hili, la sivyo pepo likikutoka mara moja, linaporudi linarudi kwa kasi zaidi, na haliji moja kama lilivyokuwa awali, yanaweza yakaja hata saba kwako. Kwa hiyo usipokuwa msiri katika hili, linaweza likakuathiri, likakuletea madhara makubwa mno. Kweli nikawa nimekubaliana na hiyo hali.
Ndio.
Mida ya saa 7 mchana walikuwa wananiambia kwamba ndo mida ya kikao, natakiwa kuingia kwenye kikao.
Ndio.
Hicho kikao nilijua kwamba ni kikao ambacho tunakaa kama familia na kuongea, kumbe ni hamna. Hicho kikao, muda wa kikao ulipofika saa 7 mchana, muda jua kali sana, na ndo muda ambapo watu wengi huwa wanapumzika.
Ndio. Ndio.
Niliitwa na huyo mchungaji Odero pamoja na mke wake, wakawa wameingia kwenye hicho chumba, akaniambia tena nivae zile nguo ambazo nilikuwa nastahili kuzivaa.
Eh. Ndio. Yes.
Kweli nikavaa zile nguo, wakaanza pale, yani walipiga tu magoti. Kiukweli walikuwa hawaombi kama wanavyoomba hivi nje tunavyowaona nje wakiomba.
Ndio.
Hapana. Pale walikuwa wanapiga tu magoti, wakipiga magoti wanaongea yani maneno ambayo hauwezi ukawaelewa wanaongea nini.
Ndio.
Baada ya hapo zinakuja nyoka. Yaani zinakuja nyoka nyingi sana, nyingi. Zinaweza zikaja hata tatu, nne na kuendelea.
Yeah.
Zinafika pale zinazunguka, hazing'ati, zinatulia tu.
Hizo nyoka zikiwa zinazunguka, zinazunguka mwili mzima au vinakuwaje?
Zinamzunguka yeye chini, anakuwa nyoka yeye kama yeye.
Ndio.
Chini, yani kuanzia kiunoni ni nyoka, huku juu ni binadamu, na anajisokota pale, kinabaki kichwa ambacho kinaonekana kama binadamu.
Subiri. Nataka nijue anayebadilika kuwa nyoka inamaanisha ni yeye Odero, yani anakuja kwa umbile la nyoka.
Yani zikija zile na yeye anabadilika pale pale.
Ndio.
Anakuwa nyoka aina ya chatu.
Ah.
Anakuwa aina ya chatu pale, anazunguka anazunguka, baadaye anajikunja, yani anakaa kama umbile la nyoka chini, huku juu anakuwa binadamu na anaendelea sasa na ibada zake kama kawaida.
Ndio.
Lakini sio ibada za kumuomba Mungu ambaye sisi tunajua kwamba unaomba unasikia kabisa kwa jina la Yesu, hapana.
Ehe.
Zenyewe ibada zake ni za tofauti kidogo. Yaani atakuwa anaongea vitu ambavyo